Vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani kwa jamii yetu. Na Afande Sirro, IGP Sirro ametoa rai hiyo kufuatia vurugu zilizotokea mkoani Songwe zilizotokana na kitendo kibaya cha wananchi kuwazuia askari polisi waliokuwa wakifanya operation ya kuwakamata waganga kienyeji maarufu kama lambalamba huko Ileje na hatimaye kusababisha vurugu kubwa na kupelekea askari kutumia silaha kuwatawanya watu hao. Kitendo hicho ni kibaya, ni kinakiuka utii wa sheria bila shuruti na kusababisha jeshi la polisi au askari wa polisi kutumia nguvu ili kuweza ukamataji. Kwa hiyo mara nyingi vitendo hivyo vya ramli chonganishi vimekuwa ni chanzo cha uvunjifu wa amani kwenye familia na kwa jamii kwa ujumla. Kwa wakati mwingine vimekuwa vikisababisha mauaji kwa watuhumiwa wa ramli hizo, na wakati mwingine anauawa mtu asiyekuwa na hatia kabisa. Kwa hiyo jambo hilo jeshi la polisi litaendelea kufanya operation nyingi za kuwakamata wote waganga wa kienyeji wanaoendesha ramli chonganishi na kuendesha hii inaitwa lambalamba. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushiriki katika vita dhidi ya uhalifu na uhalifu wa aina yoyote kwa kutoa taarifa za uhalifu mapema kabla ya uhalifu kutendeka. Pia tunatoa tahadhari kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kihalali kuzingatia matumizi ya silaha hizo pamoja na masharti ya umiliki na vigezo na pia na matumizi ya silaha, na endapo mtu ambaye ana leseni, ana kibali cha kutumia silaha akaenda kinyume, asishangae jeshi la polisi likichukua hatua za kisheria dhidi ya mmiliki huyo na ikibidi hata kumnyang'anya leseni ya umiliki. Lakini pia niongezee kwa wale ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria, wanaaswa kuzisalimisha kituo cha polisi kilicho karibu nao au kwenye ofisi ya serikali yoyote iliyo karibu, ili tutakapoendesha operation wajue kwamba watakamatwa na wakibainika watapelekwa kwenye mkondo wa sheria ili hatua sahihi zitumike kwa ajili yao. Lakini pia tunaamini kwamba nchi yetu ni nchi ya wazalendo, wapenda nchi. Kwa hiyo na tunaamini kabisa polisi peke yetu hatuwezi kudhibiti vitendo vya uhalifu nchi nzima. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kupitia serikali za mitaa na hususan wenye viti wa serikali za mitaa wahamasishe wananchi swala la jukumu la ulinzi wa nchi kwa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, kuviimarisha vilivyopo kwenye himaya zao. Na huu mfumo wa ulinzi shirikishi na ulinzi jirani ni pamoja na kuhakikisha kuzingatia utii wa sheria bila shuruti ili kuepuka kushurutishwa kwa nguvu na vyombo vya dola. Lakini mimi naamini waandishi wa habari mna mchango mkubwa. Naomba haya yakawafikie watu wengi kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili kesho na kesho kutwa tuwe na nchi yetu ya amani na utulivu. Na tunaamini umoja wetu ni nguvu yetu katika kutokomeza uhalifu, kama si kumaliza kabisa, basi kupunguza matukio ya kiuhalifu nchini. Baada ya kusema hivyo, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Labda kama kuna maswali mawili matatu, niko tayari kuyajibu kulingana na taratibu zetu za kipolisi, taratibu ya nchi, maana ni imani yangu kwamba wote ni Watanzania, ni wazalendo. Lengo letu ni kuimarisha amani na utulivu ili watu waendelee vema na ujenzi wa taifa kwa lengo la kuwa nchi yetu inakuwa ni nchi ya uchumi wa kati yenye kuimarisha viwanda. Karibuni.
Hey. Au sijui ku utanisaidia uliyeuliza swali, Halifa wa Citizen anasema waziri wa mambo ya ndani aliagiza kutoa dhamana hata kama siku za weekend. Mimi nasema hivi na narudia kusema, dhamana ni haki ya mtuhumiwa.